Ujambo na karibu katika taasisi bora kwenye masuala ya tiba na afya. Karibu Chuo Kikuu cha Dodoma, karibu UDOM. Na hapa niko kwenye hospitali ya chuo. Huduma nyingi za afya zinatolewa hapa, ikiwemo huduma ya afya ya uzazi, mama na mtoto. Unapozungumza kuhusiana na afya ya uzazi, mama na mtoto, unazungumza kundi ambalo liko kwenye athari kubwa pia kuweza kuambukizwa magonjwa kama ukimwi, kifua kikuu pamoja na malaria. Na malaria mathalan, kwa mujibu wa tafiti za shirika la afya za hivi karibuni zinasema kwamba takriban watu milioni 228 waliambukizwa malaria na kati yao watu 405,000 walipoteza maisha. Tafiti hiyo hiyo inaeleza kwamba kusini mwa jangwa la Sahara takriban kina mama milioni 11 waliambukizwa malaria, hali iliyopelekea kujifungua watoto wenye uzito pungufu, hali ambayo ni hatari kwa afya. Chuo Kikuu cha Dodoma kwa kulitambua na kulipa uzito jambo hili, wamekuja na mradi wa kuboresha huduma jumuishi kwa ajili ya kupambana na magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria kwa kina mama wakati na baada ya kujifungua. Mradi huu unafanywa ikiwa ni utekelezaji baina ya Chuo Kikuu cha Dodoma, Wizara ya Afya na Liverpool School of Tropical Medicine. Na mradi huu utafanywa katika vituo 20 katika halmashauri 8 ndani ya mkoa wa Dodoma. Kati ya vituo hivi 20 zipo hospitali 2, vipo vituo vya afya 8 pamoja na zahanati 10. Utekelezaji wa mradi huu unafanywa kwa miaka miwili, 2022 mpaka 2023. Na katika kuleta ufanisi wa mradi huu, uzinduzi rasmi ulifanywa na aliyekuwa mganga mkuu wa serikali Dr. Aifelo Sichalwe. Alizungumza mengi juu ya mradi huu, lakini hapa anaanza kwa kueleza kila anachokiona yeye kwamba ni tija kubwa hasa kwa wakufunzi na walimu watakaohusika kwenye mradi huu.
Wizara ya Afya ina imani kubwa kuwa mpango wa mashirikiano ambayo mmesema hapa utawezesha kuboresha ujuzi wa kufundisha kwa walimu wenyewe humu ndani, lakini na wanafunzi wetu, lakini kujenga uwezo wa kutoa huduma vituoni, hususani wale wapya, na kubadili tabia ya watoa huduma kwa kutumia vizuri stadi watakazokuwa wamepata vyuoni na kwenye mafunzo haya ambayo mtaenda kuyatoa. Natamka rasmi kwamba mradi huu wa ushirikiano kati ya UDOM na Liverpool School of Tropical Medicine katika huduma ya uzazi, VVU, ukimwi, kifua kikuu na malaria umezinduliwa leo tarehe 25 mwezi wa 4 katika hoteli ya Afriki Dodoma. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania.
I take this opportunity also to thank the University of Liverpool for this kind of collaboration, because it helped us at the University of Dodoma to deliver our quality service and also to work with the community in improving health facilities, especially in this area of antenatal and postnatal care.
Mradi huu ukikamilika, tunaamini kwamba utatoa matokeo mazuri. Tunashukuru kwamba umeanzia mkoa wa Dodoma na ukitoa matokeo ambayo ni mazuri zaidi, tunaamini kwamba nao serikali italipokea na kusambaza katika mikoa mingine.
Liverpool School of Tropical Medicine, it's a university. Na sisi kama university tumeweka kipaumbele sana mambo ya research.
Mradi huu umelenga katika eneo ambalo ni muhimu sana na linatiliwa msisitizo sasa hivi kwa baraza na wizara kwa ujumla.
Sisi kwa niaba ya AGOTA kama wasimamizi wakuu wa mambo ya uzazi wa mama na mtoto, mradi huu umefika sehemu yake hasa.
Mara tu baada ya zoezi la uzinduzi kukamilika, hakukuwa na kulaza damu. Moja kwa moja likafuata zoezi la mapitio ya mitaala itakayotumika kufundishia.
Leo ni siku ya pili ya kikao kazi cha kupitia miongozo, na ambayo ni siku ya mwisho, miongozo ambayo itatumika katika kufundisha wahudumu wa afya katika kuboresha huduma za mama na mtoto.
At this workshop, the focus is on looking at the proposed tools to be used in the project to implement, to support strengthening of antenatal and postnatal care, and specifically to ensure that all the high impact interventions are being implemented as per universal guidelines as issued by WHO on maternal newborn health quality of care.
Utekelezaji wa mradi huu ulikwenda sanjari na kutembelea vituo vyote 20 vitakavyotumika kwenye mradi huu, na lengo ni kuweza kujionea hali ipoje kabla ya utekelezaji wa mradi wenyewe. Ili kuleta tija kwenye mradi huu, mafunzo kabambe yalitolewa kwa timu ya wataalam ili waweze kukidhi vigezo. Na mafunzo haya yalianza kutolewa kwa master trainers, yani wakufunzi wa wakufunzi.
We are going to be here for 2 days training master trainers today and tomorrow, and these master trainers are going to be used to train the health care providers.
In this context, in UDOM, we do believe that when the staff can be properly trained to support our mothers, our children, will always improve on the outcomes.
Very happy to be a part of the trainer in this master training, because this an objective from this project is to train the healthcare workers. So who will train? That we must have a master trainer specifically from Tanzania.
Mradi huu unafadhiliwa na Global Fund Project, na tunavyozungumza hivi sasa, ndugu mtazamaji, mafunzo ya kuboresha huduma jumuishi kwa magonjwa ya ukimwi, kifua kikuu na malaria kwa kina mama wakati na baada ya kujifungua yanaendelea kwa watoa huduma za afya huko ndani. Nitakupitisha angalau kwa uchache uweze kuona hali halisi ya kinachoendelea kwenye mafunzo haya.
Mara nyingi katika vituo vyetu hivi vya zahanati tunatoa huduma za mama na mtoto, lakini mama anapokuja kitu cha msingi na cha muhimu tunavyoviona ni kumpima tu MRDT malaria na kumpima HIV na syphilis, lakini tulikuwa tuoni umuhimu sana wa kumscreen TB. Mama akija ile kwa mara ya kwanza, visit ya kwanza, postnatal care ni kitu cha kawaida tu, namwambia tu mama, mtoto ananyonya, mtoto anafanya 1 2 3 4. Kwa hiyo baada ya kupata haya mafunzo kwa kweli nitabadilika. Tunaomba hata mradi pia, kwa mfano kama hizi hemoki mashine katika vituo vyetu ni changamoto kidogo, kwa watusaidie, watuwezeshe.
Tunashukuru kwa kupewa au kusisitizwa kwa namna ya kuweza kufanya tathmini au kuibua matatizo ya afya ya akili ambayo yanakuwa yanahusiana na kina mama.
Kwa mafunzo haya tumejifunza vitu vingi kwa kweli, kuanzia self learning, Zoom meeting pamoja na e-practice ambayo tumekuja kufanya leo. Kuna issue za violence ambayo imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Tanzania au kwa nchi yetu, maana watu wengi saizi wanajiua, wanapoteza maisha. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya tumeweza kujifunza namna ya kuwa screen wa mama kwa kutumia maswali matano ili kuweza kujua kama huyu mama anapitia hizi violence, ukatili wa kijinsia na namna ya kuweza kumsaidia.
Baada tu ya mafunzo haya kukamilika, kutafuata mkutano rasmi wa wadau ambako atapata nafasi ya kusikia matokeo ya yale yote yaliyotekelezwa na mradi huu na yale ambayo yanafuata kwa utekelezaji zaidi. Sisi hapa acha tuendelee kunyonyesha watoto wetu wapya, wanaitwa newborn hao.